Ninakusalimu katika jina la Yesu, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji. Ni neema kubwa aliyotupa Mungu kwamba tuendelee kukaa miguuni pake, tuendelee kujifunza. Ni neema kubwa aliyotupa Mungu kwamba tuweze kuwa wanafunzi wazuri wa kumsikiliza yeye. Tumekuwa tukiendelea na kipindi chetu hiki cha habari ya haki, na tukawa tumegusa ya kwamba mwenye haki anamtumaini Mungu. Sifa kubwa ya mwenye haki ni mtu ambaye anamtumaini Mungu, na tulisoma katika Zaburi 37 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Zaburi 37.
Zaburi 37 mstari ule wa 3. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu.
Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu. Kwa lugha nyingine anasema umtumaini Mungu na uwe mwenye haki. Tumejifunza vipindi vingi juu ya mwenye haki na mafanikio ya mtu mwenye haki ambayo yamewekwa katika kutenda haki. Na vipindi vyote hivi viko katika chaneli yangu inayoitwa Mama Bishop Merisheck. Mama Bishop Merisheck, ukiingia kwenye YouTube ukatafuta Mama Bishop Merisheck utakutana na vipindi vyote vilivyopita kama vilikupita, kama hukufanikiwa kuvisikiliza. Lakini nimesema tutakuwa tukifanya marudio siku chache ili kwa ajili ya wale ambao hawana hizi simu kubwa au hawana bando waweze kupata haya mafundisho. Kwa hiyo mara chache chache tutakuwa tunafanya marudio ya hivi vipindi, ingawa sasa ni vingi na sijui kama tutafanikiwa kuvifanyia marudio. Labda tuamue miezi kama mitatu hivi tunapiga marudio mfululizo.
mfululizo,
Labda ndio tunaweza tukavipunguza, kwa sababu vipindi hivi ninavyofundisha nilianza kufundisha mwaka 2020 mpaka sasa 2023, ni takriban miaka minne na tangu nilipoanza kufundisha redioni. Ni vipindi vingi vingi. Sasa hivi ninajitahidi kuweka vile vipindi vya mwaka 2020 kwenye chaneli yangu ambavyo vina jina la Faida za Kuokoka. Na katika mafundisho hayo kuna mambo mengi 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 tunajifunza huko. Kwa hiyo nikusihi tu ya kwamba tembelea ile chaneli Mama Bishop Merisheck, na ukiingia pale hebu subscribe ili uweze kuvipata vipindi kwa uhakika. Lakini kila unaposikiliza kipindi kikikubariki, share na mwingine apate hayo mafundisho. Kuna watu wamenishawishi kuandika vitabu na wanatamani maandiko haya yakae katika vitabu, lakini bado ninajipanga kwa sababu kuandika kitabu mpaka ukichapishe ni gharama kubwa. Ni gharama kubwa. Alafu Watanzania wengi, si ni Watanzania tu au ni Waafrika wengi, hawana ile tabia,
desturi
ya kusoma vitabu. Kwa hiyo naweza nikachapisha vitabu hata 50, 100 na vikawa na wanunuzi wawili watatu. Wengine waliniambia nitengeneze CD na nikawa nimekubaliana nao tu kwamba kutengeneza CD ni rahisi. Wewe njoo hapa studio na hela yako, waambie, ingia ofisini, waambie nataka CD ya kipindi cha Saa ya Wokovu ni Sasa inayozungumzia kitu fulani. Alafu watakuambia gharama za kutengeneza na watakutengenezea CD. Lakini kile ambacho sasa ninafanya ni kujitahidi kuviweka vipindi vyote kwenye chaneli yangu ya YouTube ili kwamba siku una bando lako, kaa chini jifunze, kaa chini jifunze. Lakini kama huna bando, jitahidi basi kusikiliza redio. Na wewe ambaye una bando, hebu jitahidi kushare, itakuwa ni baraka, maana tutakuwa tumesaidiana katika kazi hii ya kujenga ufalme wa Mungu. Nilizungumza juu ya mafanikio na tuliishia kwenye Yohana, waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2, na ndio kitu ambacho ninataka kukizungumza kwa mkazo katika kipindi chetu hiki cha leo. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2. Pale ndipo nilipoishia kipindi kilichotangulia.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Nilisema Yohana alikuwa anamwandikia mzee Gayo ambaye alikuwa ni rafiki yake sana. Katika mstari wa kwanza anasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye kwa katika kweli. Akasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Na nikasema ya kwamba inawezekana mzee Gayo alikuwa anapitia katika changamoto za kiafya, alikuwa anapitia katika changamoto za uchumi. Na ndiyo maana Yohana alimwandikia maneno haya kwa msisitizo, akimwambia naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Inawezekana kabisa ya kwamba mzee Gayo alifanikiwa sana katika mambo ya rohoni. Inawezekana alikuwa ni mwombaji, alikuwa anaihubiri Injili, alikuwa anafundisha, alikuwa anaombea wagonjwa, lakini alikuwa na changamoto. Hapa amezungumzia mafanikio ya kimwili pamoja na afya, na akasema ni mapenzi ya Mungu watoto wake tuwe na afya na maisha yetu yaambatane na baraka zake. Mungu anapenda tufanikiwe katika mambo yote, yaani katika kazi zetu za kila siku, katika mipango na malengo yetu, katika huduma na familia zetu na mambo yote yote tufanikiwe. Vitu hivi vinatakiwa viende sambamba na viende kulingana na mapenzi na uongozi wa Mungu. Viwe vimekusudiwa kukidhi haja za kimwili na za kiroho, haja za kimwili na za kiroho. Na leo ninataka tuangalie mambo manne ambayo yanaonyesha kile ambacho Yohana alikuwa anazungumzia juu ya kufanikiwa kimwili na kiroho. Kama alikuwa anataka hivi vitu viende sambamba, kusiwe umefanikiwa sana katika roho, ukawa mtumishi mzuri ambaye anafanya kazi nzuri ya Mungu, lakini upande mwingine ukawa umeporomoka. Ukitaka watu wa kudharau ni pale ambapo umesimama unahubiri injili yenye ufunuo na yenye upako, lakini umevaa kiatu kimechoka, umevaa nguo zimechakaa. Waswahili wanasema choka mbaya. Watu wanapokuangalia na kukusikiliza watasema, sasa huyu mtu anatuhubiri nini? Hebu kwanza yeye afanikiwe tujue kweli ana Mungu. Najua tuna Mungu mkubwa. Na ndio maana unaona watumishi wengi akitaka kufanya huduma, wachungaji lazima wapige suti na tai, wakae vizuri. Maana yake wanamdhihirisha Mungu wanayemhubiri ya kwamba ni Mungu anaye mafanikio yote, fedha na dhahabu ziko mikononi mwake, afya inatoka kwake. Kwa hiyo ni lazima maisha yetu yaendane na kile tunachokihubiri. Ninataka tuangalie mambo manne kwa haraka juu ya maana hasa ya mafanikio ya kimwili na kiroho, na kisha nitakupa nafasi. Una swali lako ambalo limetokea wakati ninaendelea kufundisha, kuna mahali nimekupita hujaelewa, na kuna mahali labda una ushauri ambao ungeweza kuwafanya wasikilizaji waweze kuelewa vizuri. Nitakupa nafasi, lakini namba umeshasomewa, unaweza kuendelea kuandika ujumbe, ila nafasi ya kupiga simu tutakupa baadaye mwishoni mwa kipindi. Neno la kwanza, kuwa na maisha. Kuwa na maisha au kuwa na safari njema. Njema ikiwa na maana kuongozwa kwenye njia nzuri kulingana na maana hii. Maombi ya msingi ya Yohana yalikuwa kwamba kwa kadri waamini Wanavyotembea katika njia hii ya wokovu, wanaweza kuendelea katika mapenzi ya Mungu na kweli yake na kuzifuata na kuzifurahia baraka zake, na kuzifurahia baraka zake. Ukisoma ule mstari wa 3 na wa 4 unasema, maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Watoto wangu wanakwenda katika kweli. Kwa hiyo unaona ya kwamba mzee Gayo alishuhudiwa. Wale watumishi walioenda kwa Yohana walishuhudia habari ya maisha ya kiroho ya mzee Gayo. Na maana anasema nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Huyu mzee Gayo aliishi katika kweli. Na Yohana anasema, mpenzi, kazi ile ya uaminifu uwatendeao hao ndugu na hao wageni nao. Anasema sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu, watoto wa Yohana wa kiroho, wanakwenda katika kweli. Kwa hiyo mzee Gayo alikuwa ni mtu wa kweli, na katika safari yake ya maisha Yohana alitamani kusikia ya kwamba ni safari iliyo njema, iliyokuwa inamuongoza kwenye njia nzuri kulingana na maana hii. Maombi ya msingi ya Yohana yalikuwa kwamba kwa kadri waamini wanavyotembea katika njia hii ya wokovu, wanaweza kuendelea katika mapenzi ya Mungu na kweli yake na kuzifurahia baraka za Mungu. Baraka za Mungu, au kwa lugha nyingine tuseme mafanikio ya kimwili na kiroho, tunatakiwa tuzifurahie sisi watoto wa Mungu. Baraka, mafanikio, utele tunatakiwa tuzifurahie sisi watoto wa Mungu. Na ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tufanikiwe kabisa kabisa kabisa. Lakini mapenzi haya ya Mungu au baraka hizi za Mungu zinatakiwa ziende sambamba. Haitakiwi uwe umefanikiwa sana kiroho alafu huku kwenye upande wa kimwili. Ninapozungumza habari ya mwili, ninazungumza habari ya chakula, habari ya mavazi, habari ya malazi. Tunatakiwa tufurahie, tuzifurahie baraka za Mungu, tuyafurahie haya mafanikio ya Mungu kwa kiwango kile ambacho tunajitoa kumpendeza Mungu, kumpendeza Mungu. Safari yetu ya wokovu inatakiwa iwe imejaa mafanikio, inatakiwa iwe imejaa baraka za Mungu. Neno la pili, ni mapenzi ya Mungu kwamba tuwe na kipato cha kutosha. Haleluya! Ni mapenzi ya Mungu kwamba tuwe na kipato cha kutosha. Kwa nini? Ili kujipatia makazi, chakula na mavazi kwa ajili yetu na familia zetu, na tuwe na vya kutosha kuwasaidia wengine na kuendeleza kusudi la Kristo hapa duniani. Ninaomba unisikilize, ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu kuwa na kipato cha kutosha. Si mapenzi ya Mungu kuwa wahitaji. Nisikilize vizuri. Ni mapenzi ya Mungu tuwe na utele, na utele. Kwa ajili yetu tuwe na chakula cha kutosha. Ukisema leo natamani kula samaki, ule samaki. Ukisema leo natamani kula kuku, ule kuku. Ukisema leo natamani kula pilau, ule pilau. Ukisema leo ninataka kula ugali na mnafu na maziwa, ule. Ukisema leo natamani kula makande, sijui loshoro, Ule, yani uwe na hela na kipato cha kutosha kwa ajili ya mahitaji ya chakula. Lakini pia uwe na kipato cha kutosha kwa ajili ya mavazi. Sio unavaa nguo moja mwaka mzima, huwezi kuongeza nguo ya pili. Uvae upendeze katika adabu na nidhamu. Lakini pia uwe na mahali pa kukaa, uwe na nyumba nzuri. Ni mapenzi ya Mungu ujenge nyumba yako kwa kiasi kile unachotamani, nyumba nzuri ile unaoitamani ambayo ukilala humo ndani unasikia vizuri. Na ndipo unaposema ya kwamba hakika nina Mungu mkubwa, nina Mungu mpaji. Lakini Mungu hatupi utele, Mungu hatupi kipato cha kutosha tu, lakini pia kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji. Moja, kwa ajili ya kuwasaidia wasionacho, na pili, kwa ajili ya kuendeleza ufalme wake na kusudi lake hapa duniani. Mambo haya matatu Mungu anatamani tuyafanye, tuwe na kipato cha kutosha. Kwa hiyo ukikuta huna kipato cha kutosheleza, jiulize, kama ninampenda Mungu, nimesimama katika kusudi la Mungu, ninafanya mapenzi ya Mungu, kwa nini nipungukiwe? Lazima ujiulize, kutakuwa na shida mahali fulani. Wafilipi 4:15 mpaka 19, naomba tusome. Wafilipi 4, leo sina haraka, tutaenda taratibu, hata kama hatutafanikiwa kumaliza tutaendelea tena kipindi kijacho. Wafilipi 4:15 mpaka 19.
Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Paulo aliwaombea hawa Wafilipi na akaomba sala kwa Mungu kwamba atawajazilizeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake. Mungu ni tajiri katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kuna kitu tunajifunza kwa habari ya hawa Wafilipi. Hawa Wafilipi walimjua Mungu, waliishi maisha ya utakatifu na haki, na Mungu aliwapa vitu, aliwafanikisha. Na Mungu alipowafanikisha hawa watu walisimama kwa ajili ya misionari huyu Paulo. Walimtunza, walimlisha, walimvika, walimsaidia kuhakikisha ya kwamba ufalme wa Mungu unaendelea mbele, kazi ya ufalme inaendelea mbele. Walikuwa watu wa ajabu. Mstari wa 15 anasema, nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa kwa mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu. Anasema alipokuwa ametoka Makedonia, alipofika pale Filipi, alipata changamoto kwa sababu ilikuwa ni mwanzo wa kazi. Alihitaji mtu wa kusimama naye kwa habari ya mahitaji yake. Na hawa wa Filipi, kwa sababu Mungu alikuwa amewabariki, walitoa. Anasema kwa kuwa hata huku Tesalonike muliniletea msaada kwa mahitaji yangu, na wala si mara moja. Hakuna kitu kinachoubariki moyo wa Mungu kama kusimama na kazi ya huduma, kama kusimama na watumishi wa Mungu. Mungu anahitaji tuwe navyo tele, tuwe na mafanikio makubwa ya kimwili kwa ajili ya mahitaji yetu na kwa ajili ya mahitaji ya watu wengine na kwa ajili ya kuendeleza Injili, kwa ajili ya kuendeleza Injili.
Kuna watu wameitwa na wananihitaji mimi na wewe kuwategemeza katika habari ya wito wao na katika habari ya huduma yao. Ili Mungu aendelee kutufanikisha ni pale ambapo tutasimama katika kusudi lake. Tunajua kwamba Mungu anaweza kutupatia kwa wingi kwa ajili ya mahitaji yetu. Kutupatia kwa wingi kwa ajili ya mahitaji yetu na kwa ajili ya wale ambao wanahitaji, kwa ajili ya watu wahitaji na kwa ajili ya Injili. Ndiyo maana tunapoenda kwenye misheni huko vijijini, tunaambia kila ambaye ana chochote, una nguo nzuri, una mahindi, una maharage, kuna watu wana njaa, kuna watu hawana mavazi, tunahitaji tuweze kuwafikia. Sio kuwahubiri Injili tu ya kiroho, hivi vitu vinatakiwa viende sambamba, viende sambamba, viende sambamba. Wakorinto wa kwanza 9, Wakorinto wa pili 9 mstari wa 8 mpaka wa 12. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8 mpaka wa 12, naomba tusome.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ila ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu.
Yeah. Kusudi la Mungu la kutufanikisha. Mungu anapoamua kutufanikisha, anaangalia ule moyo, ule moyo wa upendo na ule utayari wa kutoa. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki na kila namna siku zote, za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kuwatendea wengine katika kila kazi njema. Na unaona hapa anaandika, Paulo anaandika, waamini wanaotoa kile wanachoweza kwa ajili ya Injili wanahitaji Injili, na wahitaji wataona kuwa neema ya Mungu hutosheleza mahitaji yao wenyewe hata na ziada, ili wadumu katika kila kazi njema. Wadumu katika kila kazi njema. Ninataka nirudie tena hili andiko la Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8 na wa 12, ninaomba ulisome kwa makini na kulirudia, kwamba waamini wanaotoa kile wanachoweza kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya wahitaji, wataona kuwa neema ya Mungu hutosheleza mahitaji yao wenyewe na hata kuzidi, ili wadumu katika kila kazi njema. Kadri ambavyo tunatoa kwa ajili ya Injili, kadri ambavyo tunatoa kwa ajili ya wahitaji, ndivyo ambavyo Mungu anaendelea kutubariki, anaendelea kutuongezea, anatuzidishia ili tudumu katika kuwasaidia wengine na tudumu katika Injili, katika kutoa kwa ajili ya kazi ya ufalme. Waefeso 4:28. Waefeso 4:28.
Waefeso 4 mstari ule wa 28, Biblia inasema ya kwamba mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji.
Saa ingine unaweza ukawa umeokoka lakini ni mvivu. Mvivu. Usifikiri kwamba Mungu anapendezwa na wavivu. Mpaka ikafikia ikaandikwa asiyefanya kazi hata kula asile. We tangu asubuhi mpaka jioni hujafanya chochote, hustahili kula kabisa. Lakini hapa anasema mwibaji asiibe tena, ila afanye kazi kwa bidii. Watu wanapokuwa wavivu, wanapoanza kuchagua kazi, hapo ndipo wanakosa kitu cha kuweka mdomoni, na ndipo wanaamua kuiba, wanaamua utapeli kwa sababu ya uvivu. Lakini ili ukarimu udhihirike kwa nje, moyo lazima utajirishwe kwa upendo wa dhati na huruma kwa wengine. Ili ukarimu udhihirike kwa nje, moyo lazima udhihirishwe kwa upendo. Yaani unapofanikiwa katika roho, Mungu anaachilia moyo wa huruma kwa wengine, Mungu anaachilia moyo wa upendo wa kuwajali wengine. Na matokeo ya kujitoa na kutoa mali zetu ni haya. Matokeo ya kujitoa na kutoa mali zetu kwa wengine na kwa ajili ya Injili ni haya. A, kupatikana kwa mahitaji ya ndugu walio maskini zaidi. Wale ambao ni wahitaji, wale ndugu walio maskini wanapata mahitaji yao kupitia huo moyo wa ukarimu na moyo wa kutoa wa mtu mmoja ambaye Mungu amemfanikisha. B, sifa na shukrani kwa Mungu. Sifa na shukrani kwa Mungu. Sifa na shukrani kwa Mungu. Mungu anapata utukufu pale ambapo tunasimama na mahitaji ya wengine na pale ambapo tunasimama na Injili. Tatu, kurudishiwa upendo kutoka kwa wale wanaopokea msaada. Kurudishiwa upendo kutoka kwa wale wanaopokea msaada. Wale ambao tunawahudumia kiroho na kimwili, wale ambao wanapokea msaada, wanarudisha upendo, wanarudisha shukrani, wanasema Mungu awabariki, Mungu awazidishe, na kadri wanavyotamka Mungu anaendelea kuzidisha. Nimeona watu wengi ambao tumewapelekea nguo za kwenu mlizozileta tuwapelekee huko vijijini, wakirudisha upendo, wakirudisha moyo wa shukrani, wakirudisha furaha, na kila wakimshukuru Mungu kwamba ninakushukuru kwa sababu nimepata nguo na mimi ninaweza nikajisitiri, na mimi ninaweza nikatoka nikiwa nimevalia vizuri. Hakika Mungu anapokea shukrani na Mungu anawazidishia wale wanaotoa. Neno la tatu, ingawa tunaweza kumwomba Mungu atupatie haja zetu zote, lazima tutambue mafundisho ya Biblia kuwa Mungu anaweza kuruhusu watoto wake wapitie katika kipindi cha kupungukiwa. Haleluya! Msije mkasema mama askofu amefundisha ya kwamba watoto wa Mungu ni lazima kila wakati wajae na utele. No. Tujue ya kwamba kuna kipindi ambacho Mungu anaweza akaruhusu tukapungukiwa. Ninajua tayari umeshaanza kuwa na changamoto. Kwa nini Mungu aruhusu kupungukiwa? Moja, Mungu anaweza kuruhusu kupungukiwa kwa watoto wake ili kutiwa moyo, ili waendelee kumtegemea Mungu zaidi na kukuza imani yao, uvumilivu wao kiroho na huduma. Mungu anaweza akaruhusu jaribu hili la kupungukiwa. Umekuwa ukienda vizuri, umekuwa ukifanya kazi, unaona mafanikio ya biashara, mafanikio ya ufugaji, mafanikio ya kile unachokizungusha, ukasahau kumtegemea Mungu na kuendelea kumtafuta Mungu na kuwa mvumilivu katika maisha yako. Ili Mungu atusaidie, anaruhusu vipindi vichache vya kupungukiwa. B, kwa sababu ya ushuhuda na utumishi wetu dhidi ya ulimwengu. Kwa sababu ya ushuhuda na utumishi wetu dhidi ya ulimwengu. Tunamwona Ayubu. Ayubu aliishi maisha ya mafanikio ya kiroho na kimwili, lakini Mungu alimruhusu shetani amjaribu, akanyang'anywa vyote mpaka na afya. Lakini kwa sababu ya ushuhuda, Ayubu alisimama pamoja na Mungu. Ayubu aliendelea kumtumainia Mungu na ikawa fundisho kwa ulimwengu. Hata sisi leo tunajifunza ya kwamba hata katika nyakati ngumu bado tutaendelea kusimama na Mungu.
Neno la tatu, hali ya tabia ya nchi, njaa, vita, ukame vinaweza vikaleta changamoto ya kupungukiwa. Sasa hii sio swala la imani. Nchi inapoingia katika vita, ni wazi ya kwamba kutakuwa kupungukiwa. Vita vya Ukraine na Urusi vimesababisha maisha yamepanda juu, maisha yamekuwa na hali ngumu, vimesababisha njaa katika maeneo, vimesababisha watu kutokuwa na hela, vimesababisha watu kutokuwa na mahitaji ya msingi. Vita. Lakini pia njaa inaweza ikatokea, umelima ukuvuna. Watu wengi wamevuna, ukame hawakufanikiwa kuvuna, ingawa walilima, ingawa walifanya bidii, na hali hii inaweza ikaleta kupungukiwa. Na nikuachie maandiko ya kipengele hiki, Matendo 11:28 mpaka 30. Matendo 11:28 mpaka 30, Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa 2, Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa 2, mstari wa 12 mpaka wa 14, mstari wa 12 mpaka wa 14. Mambo hayo matatu yanaweza yakasababisha kupungukiwa, lakini si mapenzi ya Mungu kwamba tukae katika hali ya kuhitaji. Tuendelee neno la nne, uwepo wa Mungu, msaada wa Mungu na baraka zake katika maisha yetu ya kimwili vinahusiana na mafanikio yetu ya maisha ya kiroho. Ni lazima tuyatafute mapenzi ya Mungu. Narudia, uwepo wa Mungu, msaada wa Mungu na baraka zake katika maisha yetu ya kimwili vinahusiana sana na mafanikio yetu ya maisha ya kiroho. Haya mambo yanaenda sambamba. Mathayo 6:10. Mathayo 6:10.
Mathayo 6 mstari wa 10, Biblia inaeleza kwamba mapenzi yako yatimizwa hapa duniani kama huko mbinguni.
Mapenzi, Mungu anatamani mapenzi yake kwako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni. Kule mbinguni hakuna uhitaji, kumejaa utele. Mungu anavyo vyote, na Mungu anatamani tufanikiwe hapa duniani kama kule mbinguni kulivyojaa na mafanikio. Mathayo, andika sasa, hatutasoma Mathayo 26 mstari wa 39. Mathayo 26 mstari wa 39, utasoma taratibu kwa wakati wako. Waibrania 10 mstari wa 7 mpaka wa 9. Waibrania 10 mstari wa 7 mpaka wa 9. Lakini pia ili tuweze kufanikiwa na ili mafanikio haya yaende sambamba, tunatakiwa tumtii Roho Mtakatifu. Tumtii Roho Mtakatifu. Kwa nini? Yeye ndiye anaweza kutuongoza katika mafanikio. Yeye ndiye anayeweza kutuongoza katika mafanikio. Katika Warumi 8:14 Biblia inasema tuongozwe na Roho. Wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Tukubali uongozi wa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anaweza kutuambia ukilima saizi utavuna. Yeye ndiye anaweza kukuambia ukifanya biashara hii utafanikiwa. Yeye ndiye anayeweza kuratibu kazi zako ili ufikie katika malengo yako. Tutabaki tumelengwa na ulimwengu. Tutabaki tumetengwa, tutabaki tumetengwa na ulimwengu. Tukimtii Roho Mtakatifu, tutabaki tukiwa tumetengwa na ulimwengu ambao unatuongoza katika anasa za dunia. Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili, hii inazungumza wazi. Na Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 8. Lakini pia tupende neno la Mungu, tupende neno la Mungu, tupende. Tukilipenda neno la Mungu litatuongoza, litatushauri, litatuelekeza katika mafanikio ya kiroho na pia ya kimwili. Yakobo 1:21. Yakobo 1:21, naomba tusome.
Biblia inaeleza kwamba kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu.
Neno lililopandwa ndani ya mioyo yetu hili linaweza kuziokoa roho zetu. Utasoma mwenyewe Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Lakini tutafute msaada wa Mungu kwa njia ya maombi. Tutafute msaada wa Mungu kwa njia ya maombi. Mathayo 6 tusome 9 mpaka 13. Mathayo 6, tutafute msaada wa Mungu kwa njia ya maombi. Tunataka kufanikiwa katika mwili, tunataka tufanikiwe katika roho, tunapaswa tutafute msaada wa Mungu kwa njia ya maombi. Mathayo 6 mstari wa 10 na mstari wa 9 mpaka wa 13.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Hutupe leo riziki yetu, hutusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Kwa njia ya maombi. Sala hii tulijifunza jinsi ya kuiomba kwa upana sana katika vipindi vilivyotangulia, maybe inaweza kuwa mwaka jana au mwaka juzi. Na hii sala nafikiri nitaingiza kwenye chaneli yangu ili watu wajue jinsi ya kuomba. Hii ni sala ambayo wanafunzi walijua. Lakini unaona katika hii sala kuna mambo muhimu sana ya kuiangalia katika hii sala. Kuna neno linasema mapenzi yako juu ya maisha yangu yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni yanavyotimizwa. Yaani makusudi ya Mungu juu ya maisha yangu nikiwa hapa duniani yanatakiwa yatimizwe. Kule mbinguni, mbingu zimekusudia nifanikiwe. Mbingu zimekusudia niwe na utele. Mbingu zimekusudia kupitia mafanikio hayo niweze kuwa na mahitaji yangu yote, niweze kuwa na mahitaji ya watu wengine, lakini pia nisimame na kusudi la Mungu kwa habari ya Injili. Haya ndiyo mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu mbinguni. Sasa ninachotakiwa kujiuliza, je, mapenzi haya yanatimia katika hapa duniani, katika maisha yangu ya uhalisia? Hii ndiyo maana ya mapenzi yako yatimizwe juu mbinguni kama ilivyo duniani. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huku mbinguni. Maanake Mungu alipomleta kila mtu duniani, alimleta akiwa na package ya maisha yake. Alikuwa na mpango kamili juu ya maisha yangu kwamba huyu mtu atasoma mpaka hapa, ataishi hivi, atakuwa anafanya hili na lile, atanitumikia, atanitolea, atakuwa na utele kila wakati, atanitukuza mimi katika maisha yake. Na kama haya ndio mapenzi ya Mungu, je, ndio haya ninayoishi hapa duniani? Tutafute msaada wa Mungu kwa njia ya maombi. Lakini hapa anasema utupe leo riziki zetu. Katika kipindi kile nilifundisha sana kwa habari ya kuomba juu ya chakula. Watu wengi hawana tabia ya kuomba Mungu, Mungu, ninahitaji chakula leo. Hata kama una mahindi, una unga, sijui una maharage, sijui una nini, lakini kuna vitu ambavyo Mungu anatamani mwanae ule. Sasa ukiamka asubuhi ukaomba riziki, Mungu atakuelekeza juu ya kile ambacho anataka ule kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya afya iliyojaa. Kwa sababu kuna aina ya vyakula ukivikosa, afya yako haiwezi kuwa imetengemaa. Kuna vyakula ambavyo ni ulinzi kwa afya yako. Sasa usipoomba vitapatikanaje? Lakini ukiomba utashangaa mtu anakuja kukusalimia, amekuja na epo, amekuja na bilinganya, amekuja sijui na chungwa, amekuja sijui nini. Kumbe Mungu ameona kwamba mwili wako unahitaji vitamini C. Vitamini C inapatikana kwenye machungwa na machungwa yamejaa sokoni. Lakini kwa sababu hujui, umekaa tu unakula chakula, hamna tunda, hamna nini. Ni mapenzi ya Mungu kwamba mapenzi yake juu ya maisha yetu yafanikiwe kama yeye anavyokusudia kule juu mbinguni. Kwa hiyo hii tunaweza kupata kwa kutafuta msaada wa Mungu kwa njia ya maombi. Utasoma mwenyewe Waebrania 4:16, Waebrania 4:16. Tuendelee. Tufanye kazi kwa bidii. Tufanye kazi kwa bidii. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 12, ninaomba tusome. Tufanye kazi kwa bidii.
Thesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 10. Ndugu, twaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mlioyapokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukwenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa tabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi ili
Tusimlemee
tusimlemee mtu wa kwenu awa yeyote. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula.
kabisa. Tunaishia ngapi? 12.
12. Maana tusikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi
Ndio hao wambea, wazushi, hawana shughuli, kazi yao ni kuendeleza umbea. Na Paulo anasema kuna watu kwenu tumesikia hawajishughulishi na kitu chochote, lakini wanajishughulisha na mambo ya watu. Kama ukikaa bila kazi, shetani atakupa kazi.
atakushughulisha.
Akikuona uko idle atakushughulisha. Utakuwa unatafuta maneno ya watu unayasambaza. Sasa Paulo anatoa tahadhari. Tuendelee 12.
Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe.
Ehe, inatosha. Watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Kwa nini uwe tegemezi? Paulo alikataa kuwa tegemezi kwa sababu alitaka kutoa kielelezo cha maisha ya Mkristo anayopaswa kuishi. Anasema sio kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi na kula asile. Kuna watu ambao hawana nidhamu. Nimefundisha habari ya nidhamu. Hawana nidhamu, yeye anakaa tu tangu asubuhi mpaka jioni. Kwani wewe huwezi kuchukua nyanya huko kwenye mashamba ukaenda sokoni ukauza ukapata hela? Kwani wewe huwezi kutafuta hata kibarua ukalima ukapata mtaji ukafanya kile unachokitaka? Kwani ukikaa pembeni? Juzi nilitembea, nilivyotoka hapa redioni, nilitembea taratibu nikafika pale juu. Mimi huwa napenda sana maua, ingawa sina muda sana wa kuyashughulikia. Nikaenda nikakuta kijana anatengeneza hivi viungo vya maua. Nikakaa hapo nikaangalia. Nilipokuwa naangalia, kuna kitu Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha kwamba ni vijana wangapi ambao hawana kazi lakini hawawezi kukaa chini wakajifunza kutengeneza vitu kama hivi. Kwanza ni maridadi, yaani vinapendeza hivyo viungu, mwenyewe ukiviona vimepangwa hapo unatamani uchukue hela yote uvinunue kama vyote ukavipanga kule nyumbani kwako uoteshe ua. Yaani unavuta hewa nzuri, unaangalia vitu vizuri, unafurahia, hata mawazo yote na uchovu unaondoka. Nikaangalia alivyokuwa anatengeneza, nikamwambia nitakuja siku moja nikae hapa nijifunze. I like it. Lakini niliwaza juu ya vijana wenye nguvu zao na wasichana ambao wanalala tu nyumbani, hawana kazi, wamekuwa mzigo kwa wazazi wao. Wakati wanafikiria hicho wanachofikiria, wangekuwa wanajifunza vitu vingi vya ubunifu. Nilimpenda sana yule kijana, anajituma. Na kachungu kadogo tu kama kabakuli kanauzwa 5,000. Sasa kwa nini wewe useme eti mimi sina hela, sina kazi? Kazi gani? Sasa hivi kazi zilizoko ni za kujiajiri Na lazima kila mtu ajitume, ajitoe, awe na kitu, awe na nguo na mavazi, awe na chakula na mahali pa kulala, awasaidie na wengine, na injili iende kupitia mafanikio yake. Naomba mistari hii tuisome kwa makini. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 12, tuisome kwa makini. Tumwamini yeye katika kutupatia mahitaji yetu. Tumwamini nani? Mungu. Tumwamini Mungu katika kutupatia mahitaji yetu. Utasoma Mathayo 6 mstari wa 24 mpaka wa 34, ni mistari 10. Inazungumza jinsi ya kumwamini Mungu ili aweze kutupatia mahitaji yetu. Lakini pia utasoma katika Petro wa kwanza 5 mstari wa 7. Petro wa kwanza 5 mstari wa 7 utasoma. Na mwisho tuishi kwa kanuni ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na mengine tutazidishiwa.